Mheshimiwa Rais anatambua mchango wa hayati Askofu Kweka kwenye maendeleo ya kanisa, na ameniambia niwahakikishie kabisa kuwa yeye pamoja na serikali yake yote itaendelea kuuenzi na kuutambua mchango wake, na sisi tunaungana pamoja na nyinyi wote kuiombea familia moyo mkuu, moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia. Maisha ya baba huyu yatupe somo wote tuliobaki kwamba wakati wa kuishi kwetu hapa duniani, pamoja na kufanya mambo mengine yote, ni muhimu sana kuacha alama kwenye dunia hii na kwa watu wanaoishi nao. Kuishi miaka mingi wala michache si kitu, isipokuwa kitu gani unafanya kwa dunia, kwa ufalme wa Mungu na kwa watu wanaokaa nao. Tumeambiwa hapa baba huyu ameanzisha vitu vingi ambavyo hata kama ameondoka leo, vitu hivyo vikionekana, jina lake litakumbuka. Miradi ya maji tumeelezwa kule kwa Mang'ombe na maeneo mengine Uswaka. Ukizungumza kila nyanja ya maisha kwenye elimu, uanzishaji wa taasisi mbalimbali za KKKT zilizokuwepo, kulikuwa na mwandiko wake. Ningeweza kusema masomo mengi kwenye maisha ya baba huyu, lakini toshe tu kusema kwamba yako mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza. Kwa mtu mmoja mmoja, baba huyu amekuwa kielelezo cha watu wanaojibidisha, na hasa kwetu sisi viongozi wa serikali, kwamba ukipewa kazi yoyote ya kufanya, basi fanya kwa bidii kubwa, uache alama, hata kama ni kwa muda mfupi. Tungetaja kila aina, uwe kwenye ndoa, baba huyu ametoa somo kwetu sote. Miaka 61 ya kuwa kwenye ndoa si jambo dogo. Amekuwa mwaminifu, leo tunauona mwandiko wake kwa maisha ya kila mmoja. Tungetaja wale aliowabatiza uliokaa hapa, ameacha mwandiko kwenye maisha yao. Wale aliowafundisha ndoa, amewaachia mwandiko kwenye maisha yao. Hata wale ambao walisimamia ibada za vipaimara vyao, wameacha mwandiko kwenye maisha yao. Wito wangu kwetu, tunaacha mwandiko gani kwa wenzetu tunaoishi nao? Unaacha mwandiko gani kwenye maisha yako kwa yule unayekaa naye? Unaacha mwandiko gani kwenye kanisa? Unaacha mwandiko gani kwa jirani yako, kwa watoto wako? Mwandiko gani unaoacha kwa kila mmoja unayekaa naye?